Umefika wasaa wa habari za michezo. Jina langu ni Chazi Katoma na kukaribisha. Tuanzie huko jijini Dar es Salaam ambako rais wa TFF Jamal Malinzi amesema shirikisho lake halihusiki na kipigo cha goli 7-0 walichokipata Stars kutoka kwa Algeria katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia uliochezwa usiku wa kuamkia leo. Malinzi amejivua gamba hilo akisema wao wameipa kila kilichostahili timu hiyo ya Taifa Stars, lakini wanashangaa kupata matokeo mabaya. Hivyo mwenye majibu kamili ni kocha Mkwasa na wasaidizi wake. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Ahmed Ali.
Dawati la michezo la Star TV linaitangaza rasmi Novemba 17 kuwa ni siku ya kupeana pole kwa Watanzania.
Kuwapa pole wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania kwa matokeo ya jana usiku dhidi ya Algeria.
Malinzi anasema utawala wake umejitahidi kuipa kila kitu timu hiyo ili ifanye vyema, hivyo suala la kufungwa goli 7 mwenye majibu ni kocha Boniface Mkwasa. Malinzi amemwagiza Mkwasa na nahodha Nadir Haroub Cannavaro kuzungumza na waandishi wa habari siku ya Alhamis ili waeleze imekuwaje.
Niwahakikishie Watanzania kwamba timu yetu ya taifa imepata kila ilichohitaji, kuanzia kambi, vifaa, posho, malazi, usafiri, kila kitu wametimiziwa. Kwa hiyo kilichobakia ni upande wa ufundi, na imani yetu sisi kama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ni kwamba huko tunakoelekea tutaweza kuboresha, tutaweza kurekebisha makosa, tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Mashabiki wa soka nchini wanasema hakuna sababu ya kulaumiana kwa kipigo hicho, kwani ukweli ni kuwa Algeria imetuzidi mbali katika soka.
Ni kipigo kikubwa ambacho nadhani kwamba katika miaka hii ya karibuni hatujawahi kukipata. Na sema kwamba tumejifunza, tusikate tamaa. Unajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw. Japokuwa ni matokeo makubwa, ni kipigo kikubwa, lakini kwa wale wenzetu wako juu sana tu, yani kwamba tumejifunza.
Wamejitahidi kwa ajili ya uwezo wao. Timu tulizocheza nao ni uwezo ipo galiba ya hali ya juu sana. Tungeweza kulaumu kama tungeweza kufungwa labda na Komoro goli 7 au na Malawi, ndio tungeweza kusema kwamba sisi kiwango chetu kiko chini. Lakini kwa timu kama Algeria ambayo imeweza kucheza na Ujerumani na wakawafunga bao 2 dakika 120, kusema kweli ndio game.
Tatizo tunapata watu wengi wanakuja katika mpira wameshabarehe. Toka utoto hakuwepo katika mpira na hawajui kufungwa, na ndio maana Watanzania tunapata tabu. Lazima timu ishinde, hakuna jambo la namna hiyo. Lazima utoe ushinde, utoe draw na ufungwe, lazima. Kama hutaki cheza karata nyumbani na mkeo.
Kwa matokeo hayo, Stars imetupwa nje katika kuwania kushiriki kombe la dunia kwa jumla ya goli 9-2. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.